Sema Operation Tokomeza Utegemezi. Yes, Operation Tokomeza Utegemezi inalenga kuibadilisha Afrika, tukianza na Tanzania, kutoka kwenye hali ya utegemezi twende kwenye hali ya kujitegemea sisi wenyewe na hali ya kuwategemeza watu wengine. Kwa maana yake tunalenga kwamba kutokea hapa tutatengeneza watu wengi watakaoajiri watu, lakini pia watu wengi ambao watatoka kwenye malalamiko, unajua sijafanyiwa kitu fulani, sasa watoke kwenye utegemezi. Na kinachotukumba Afrika ni kwamba asilimia karibu 80 ya watu bado tunaishi maisha ya utegemezi. Tulitengenezewa utegemezi wa kudumu. Sasa tunaenda na hii Operation Tokomeza Utegemezi. Sasa basi, katika Operation Tokomeza Utegemezi kuna kitu ambacho natamani tujenge msingi angalau leo, kinaitwa acha kujihurumia. Acha kujihurumia. Nikisema hivi wadada wananikasirikia. Unajua wadada wanapenda kuhurumiwa, si ndio? Wanatamani yani, tumeumbwa tofauti. Tumeumbwa tofauti. Sisi wa kiume hatutaki sana kuhurumiwa, ila wanawake wanapenda sana kuhurumiwa. Hata wakati nilisema naweza nikaanzisha program maalum ya mtu wanawake wakawa wanakuja ofisini, wawe wananisimulia magumu yao ili mimi niwe nawahurumia. Si nitapata hela? Nusu saa 50,000. Unafika tu nanisimulia, nakuwa nasema we mwe Haise pole. Mazingira kama hayo. Si nitapata hela wadada au hamtanisapoti? Mtanisapoti? Kwa kweli. Sasa leo nimekuja kukuvunja moyo badala ya kukutia moyo. Acha kujihurumia. Acha kujihurumia. Katika historia za watu wote wakubwa na wadogo tuliowahi kusoma katika historia za ulimwengu, walishawahi kutikisa dunia wakati mwingine, au walishawahi kufanya maamuzi magumu wakati mwingine, au walishawahi kufika mbali wakati mwingine. Moja ya kitu ambacho utajifunza kwao si tu kwamba watu walipata taji, hapana. Ni pamoja na kwamba hawa watu walipata taji lakini wakiwa na majeraha milini mwao. Vita, watu wanapopigana vita, mtu anapigana vita kati ya mtu na mtu au taifa na taifa, hata lile taifa ambalo litashinda, haijalishi litapata ushindi kiasi gani, lakini ushindi hautatokana na medali peke yake, ni pamoja na maumivu aliyoyapitia wakati wanapigana. Maana yake ndio maana wanasema vita ina madhara, haijalishi umeshinda au haujashinda. In case hata kama utashinda, lakini kuna askari wako wamefariki, kuna watu wamepoteza makazi, kuna viwanda vimesambaratishwa, uchumi umeharibika, miundombinu imesambaratika, lakini vita mmeshinda. Kwa hiyo hakuna vita ambayo haina majeraha. Sawa sawa. Kwa sisi Wakristo tunaoamini katika Yesu, moja ya kitu ambacho ukienda mbinguni ukakutana naye, sio tu amevaa taji, lakini anasema atakuwa na alama ya misumari wapi? Mikononi. Ile ni ishara kwamba hata kama alipata ushindi, lakini kuna mahali alijeruhiwa. Kuna mahali alijeruhiwa. Sasa katika safari yoyote ile ambayo mtu anaiendea, ili mradi tu yuko hapa duniani, kuna baadhi ya mistari inasema duniani mnayo dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Kuna wakati lazima utakutana na mambo yanayokatisha tamaa. Kuna wakati utakutana na mambo yanayokukwamisha. Unaweza ukafululiza karibu miezi mitatu hauna PV. Inaenda miezi minne hauna pesa yoyote, hata kama ni kwenye biashara, haijalishi, sio tu kwenye, yani biashara zozote Duniani. Inaweza ikapita miezi 4 haujapata pesa yoyote. Lakini kinachokwamisha asilimia kubwa, watu wanajihurumia kupita kiasi. Wakati mwingine tunashindwa kupata ushindi katika maisha kwa sababu hiyo, watu wanajihurumia kupita kiasi. Leo tunaishi kwenye dunia ambayo hakuna mtu anataka kujeruhiwa. Tunapenda ushindi wa vita ila hatutaki kupigana vita. Tunapenda uhuru lakini hatutaki kuwajibika kulipa gharama ya uhuru. Hakuna mtu anayetaka kujeruhiwa. Na kanuni ya maisha inasema hivi. Hii ni kanuni, japo watu wanasema hii ni kanuni ya Wakristo. Hii sio kanuni ya Wakristo, hii ni kanuni ya dunia. Inasema hivi. Imeandikwa, inasema hivi. Natamani niandike kwa ufupi. Okay. Tuseme hapa ni kupata, hapa ni kuangamia. Kuangamia. Hapa ni kupata, hapa ni kuangamia. Kanuni inasema hivi, yoyote anayetaka kupata maisha yake anapaswa kujifanyeje? Kujiangamiza. Na yoyote anayetaka kujiangamiza atapaswa kujipata maisha yake. Hizi kanuni zinafanya kinyume. Zinafanya kinyume. Kwamba ukitaka kuyapata maisha lazima ukubali kuyaangamiza nini? Maisha. Na ukitaka kuyapata maisha, I mean ukitaka kuyaangamiza maisha, basi nenda kwa kuyafanyeje? Kwa kuyapata. Kuna siku niliwahi kufundisha hapa nikasema ukitaka kukipata kitu kiurahisi, kiendee kama ukitaki. Ndio utakipata kwa urahisi. Wewe ukitaka tu kipate kitu kwa urahisi, kiendee kama ukitaki. Sasa asilimia kubwa ya watu hatuko tayari tuko tayari kujihurumia. I mean, hatuko tayari kuyaangamiza maisha yetu. Na hili ndio tatizo la wasomi wengi tulionao hapa Afrika. Tuna wasomi wengi ni maskini, bora hata nyie hapa. Na hakika wasomi wapo huko mtaani. Aisee ni maskini. Unakaa na mtu anakaa anapiga mahesabu. Kwa hiyo taasisi yenu inafanyeje? Kwa kunaweza kugawa vipeperushi. Mimi nianze kugawa vipeperushi? Mimi nasema okay, basi utatumia kwa njia ya mtandao, naweka tangazo, nianze kujidhalilisha huko mtandaoni. Hasa ndugu yangu, wewe unataka nini? Hataki kujidhalilisha, hataki kujiangamiza, ila anayataka maisha. Hakuna shida. Yes, hamna tatizo. Maisha si haya haya. Na wenzangu wengi tu ambao tulianza kusoma pamoja, wakati kwa sababu ya ile status, unajua pale mkiwa mnasomea mpo kwenye chuo cha wachungaji, ile status ile, mchungaji fulani. Lakini mimi nilikuwa ni mchungaji usiku, niko na kilungu changu nimeenda kulinda, niko lindo. Na pale nilikuwa nalinda, wanajua huyu ni nani? Ni mchungaji. Unaona kabisa mabosi. Saa zingine mtu anaamua tu kukejeli. Ah, vipi pastor, najua hapa hatutaibiwa kwa sababu huko. Unajua? Sasa ukikaa hivi wewe ndiye unajua ninataka nifanye nini. Sasa unaweza ukasema ngoja nisijiangamize maisha yangu, ngoja nilinde brand. Nasema ngoja nilinde brand, nijitetee, yani nionekane kama ni binti. Na baba yangu huwa anatoa mfano, anasema mimi mzee wangu amejiendeleza, amesoma soma vitu vingi sana, amejiendeleza ukubwani. Wakati ameenda chuo akarudi akasema, hey, aisee kule chuo kuna watu wa ajabu. Yaani nimekutana na wadada wanatembea hivi kama hawataki kukanyaga chini. Na wana maisha magumu. Yaani wana maisha magumu. Ukimkuta hivi saa zingine ukikaa vibaya yeye anakuomba, aisee hapa sijala toka juzi, sina hela, sina nini. Ukimpa kazi hataki. Amependeza, anatembea hivi. Anatembea hivi. Ifike mahali Wanasema ni msemo wa Kiswahili si? Wanasema ni afadhali kuchafuka sana ukiwa umeshiba kuliko kupendeza sana ukiwa na njaa. Yaani ukikuta mtu wa hovyo anaokota makopo, yani yuko vibaya vibaya, lakini ana maisha yake, ameshiba, analipa kodi hata kama analala chini pa kwake. Ni afadhali huyo kuliko aliyepiga suti, tai nzuri kama mimi, lakini anaishi kwa mamdogo. Au nadanganya? Wale watu wanikope, una buku hapo, una nini hapo, hawataki kujiangamiza. Ninasema hivi kwa sababu gani? Hii inamuhusu kila mtu. Ngoja nikuhakikishie kitu kimoja. Hapo ulipo, ukiamua kuacha kujihurumia kuanzia leo, ukaamua kuacha kujihurumia, wengine wanasema nikajichetua, si ndio? Ukaamua kujichetua akili, ndani ya mwezi mmoja wewe utakuwa mbali sana. Ndani ya mwezi huo, wewe mwenyewe ni shahidi, wewe ukiamua kujichetua utoboi. Yaani kuna namna tu hujataka kujifanyeje? Naona watu wa Tabata. Mmekuja kufanya nini huku? Kwa mnatuingilia mambo yetu, hatuishi kwa amani. Mnatufuatilia kila kona. Ni ndugu zetu wa Tabata hawa. Kwa mwenyewe unafahamu kwamba siku ukijichetua tu vizuri, yani ukijichetua tu vizuri, unaweza kufanya mambo makubwa. Yaani siku tu ukijichetua vizuri, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba hivi mimi nikaamua kweli, yani kweli mimi nikaamua sipati kitu fulani. Inawezekana. Kwa sababu hapa duniani kila kitu kinawezekana, ni kujichetua tu. Yaani ni wewe tu umeamua kujifanyeje? Kujihurumia. Unataka usiteseke sana. Nilimsikia mtu sijui ni TV gani alikuwa anasema, yule mtu anasema hakuna watu wanaoteseka hii dunia kama wale wasiopenda kuteseka. Yaani wale ambao hawataki kuteseka ndio wanaoteseka sana hapa duniani. Chochote kile. Kwenye chochote kile, we siku tujisemeshe, mimi sitaki nitumie nguvu sana, wewe ndio utatumia nguvu. Wewe ndio utatumia nguvu. Sasa ili uache kujihurumia, namba moja, simama imara kwa Mungu wako. Natoa kanuni mbili tu. Jambo la kwanza, simama imara na Mungu wako. Usisimame imara na ndugu zako, wala usisimame imara na watu wa karibu yako, au usisimame imara na wafanyabiashara ambao wanakuzunguka, au usisimame imara na wanatimu wako. Simama imara na Mungu wako. Wale tu wanaoweza kusimama na Mungu, wakasimama maisha yao na Mungu peke yao, wakatathmini maisha yao, wale ndio wanaweza kufanya maamuzi magumu. Lakini ukisimama na jumuiya, unaanza kujihurumia. Unajua jumuiya huwa haitaki tuteseke sana, especially mama zetu. Mtanisamee. Mama zetu bwana wanatupenda sana sisi watoto. Yaani kama mimi mama yangu mpaka sasa hivi anaonaga kama siyawezi maisha. Si urudi tu mwanangu. Mbona kama wanakunyanyasa. Kwa hiyo umesema huko umeshakula? Bado. Haisemwe. Hawa ni mama zetu. Mpaka nawazaga. Yaani kwa upendo wa kina mama walionao kwa watoto. Kila sehemu wakiwepo kina mama, yani mwalimu, tuseme mwalimu ni mama yako, polisi ni mama yako, rais ni mama yako, hakimu ni mama yako. Ah, haki ya Mungu, nchi ingekuwa ya ajabu. Kwa sababu mwalimu hata ukitoroka hawezi kukuchapa kivile, si mama yako. Atakufinya tu masikio mashavu, sirudie. Sirudie. Ukiiba huko ukipelekwa polisi, polisi ni mama yako. Umeiba mwe. Hiyo ni tabia mbaya. Si ndio? Tungekuwa ni watu wa design, piga picha hiyo nchi ingekuwaje? Yaani wakati mwingine watu tunahitaji watu nini? Makatili. Tumefundishwa masomo sijui physics, sub na mwalimu katili kweli kweli yani. Yaani yeye kukupiga fimbo 70 haoni shida, na ndio tulifaulu leo tuko huku. Lakini tungekuwepo na watu wenye huruma tusingefika hapa. Hebu mwambie jirani yako acha kujihurumia bwana. Yes. Tukikaa kwenye jamii Haitaki sisi tutumie nguvu sana. Tutumie nguvu sana. Lakini namba mbili, baada ya kusimama na Mungu, jipatie ufahamu. Jipatie ufahamu. Wakati mwingine unachotakiwa ni kuyafahamu mambo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu hususan sisi Afrika tunaongozwa na neno sikujua na sikudhani. Mimi bwana, sikujuaga bwana. Kumbe ndio iko hivi. Mimi sikujua bwana. Sikuwahi kufikiria. Wewe hukuwahi kufikiria wakati una ubongo wa kufikiria. Lazima tujipatie nini? Ufahamu. Ufahamu uwe una uwezo wa kuweka maarifa ndani yako. Ufahamu maana yake ondoa ujuaji. Jifunze vitu, acha yani ili utoke kwenye kujihurumia. Lazima uwe una ufahamu fulani utakao kutoa kwenye fahamu hizi za kawaida. Leo mtatuambia mmekuja au mmekuja kuleta PV. Umeona? Jipatie ufahamu. Ufahamu ni jambo la msingi sana. Na pia ufahamu, yani ufahamu, uwe na uwezo wa kufahamu kitu fulani kuhusiana na maisha, hatima yako unayoelekea na ndoto yako. Wakati mwingine utaacha kujihurumia kulingana na kule unakoelekea. Haleluya. Mimi nimekutana na kina mama waliosomesha watoto wao shule za gharama, lakini wanauza mboga. Waliuza mboga kabisa. Lakini kwa nini? Kuna kitu fulani amekifahamu kuhusu mtoto wake, ndio maana ameamua kufanyeje? Kujionea huruma. Tunaojioneaga huruma ni sisi tu huku. I don't know, tena kama sisi vijana, Mungu wangu. Lakini huko nje wapo watu ambao yani wameamua kabisa, wanasema wameamua kujizima data. Kule Kenya kipindi ambacho ndo wametoka kwenye yale maandamano yale, ndio tukaenda Kenya. Sasa pale wao, unajua Kenya wao hawaishi kwa mikoa kama sisi. Wao wanaishi kwa majimbo. Kwa hiyo utasikia Kericho, jimbo la Naivasha, Nairobi, wapi. Sasa wao jimbo lao, yani kila jimbo lina kiongozi mkubwa pale. Sio wanamuita governor. Yes, wao wana magavana, wana magavana. Sasa mimi niko napiga injili, kumbe governor ana pressure. Huko mtaani Gen Z wanamtumia message kwamba tuseme yani walikuwa na wanakaribia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wiki moja kabla ya uchaguzi wanasema Ijumaa, yani ile kabla ya uchaguzi, ile siku ya Ijumaa tutakuja tukusalimie. Sasa Gen Z wa Kenya wakisema wanakuja kukusalimia kwanza wale watu Kenya ni tofauti. Unajua Kenya asili yao ni kama watu wa Arusha. Ni aina kama ile ile ile. Kenya wakiamua kwenda kumsalimia kiongozi, yani wanakuja kuhamia hapo nyumbani kwako, utapigwa viboko, utaruka kichulachula mpaka kwa muda ambao wao wataamua sasa, na hamna polisi atasema kitu. Hiyo ni vita kubwa sana. Sasa kwa nini? Kwa sababu ya rushwa. Yani kuna skendo skendo za rushwa zilikuwa ziko vile. Sasa pale kanisani wakaniambia hivi, nikajiuliza hivi, ina maana serikali inashindwa kuwadhibiti hawa watu? Kuna mtu mmoja akasema hawa watu yani wale wanapotoka kwao wanaenda sasa kusalimia huyo mtu, wanaandika na wosia kabisa kwamba kama nikifa mali zangu watagawana 1, 2, 3. Ndio wanafanyeje? Wanaenda. Kwa maana yake pale walipo wameshajizima data, hawajihurumii kwa chochote, kama kufa na tufe, wosia wangu mali zangu nishazifanyeje? Nishazikabidhi huko. Sasa wale ni watu ambao wameacha kufanyeje? Kujihurumia. Ndio maana kule wao ukienda wewe si kutembelea. Kitembelea kule ndo utaona kumbe Kenya imeendelea bwana. Kule rushwa rushwa, mtu kila rushwa wanakuja wanakusalimia. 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 Sasa sisi tunajihurumia kwenye maisha yetu kupita kiasi. Ni kweli tunataka kupiga hatua, Lakini kiwango chetu cha huruma kimezidi. Kadiri kiwango cha kujihurumia kinavyozidi, ndivyo ambavyo una kiwango cha kuangamia kinaongezeka. Kadiri unavyojihurumia, yani kama ngoja nijihurumie sasa, yani kadiri unavyojihurumia ndivyo ambavyo uwezekano wa kuangamia unakuwa mkubwa. Mwisho nimalize na mfano huu. Pale Kimara Temboni pale, Kimara Temboni. Paliwahi kuwa na mstaafu mmoja pale. Ukienda kuna sehemu wanaita kwa Msuguri, unapapata? Sasa pale kulikuwa na mstaafu mmoja. Yule mstaafu nadhani alikuwa ni kati ya watu wenye fedha nyingi. Na alikuwa na watoto wawili, wote wa kiume. Unajua matajiri hawagi na watoto wengi. Alikuwa na watoto wawili tu. Sasa mtoto mmoja alikuwa ni mtoto wa mama. Yaani huyo mmoja yeye na mama ni hivi, yani ukimuona tu kwanza yeye mwenyewe mrembo mrembo, yani anavaa nguo kwa kodi, anapendeza, eh? Unajua mtu kishakuwa karibu na mama kuna namna au kama kina baba hatujali, yani uvae yebo, hakuna shida. Hivyo. Lakini mmoja alikuwa ni mtoto wa baba. Yule alikuwa anaosha magari ya baba yake, yakiharibika anapeleka gereji, alikuwa anapeleka, ana mashamba huko Njombe huko. Njombe ndani ndani huko. Alikuwa anatumwa kwenda kupalilia maparachichi huko ndani ndani. Lakini yule mwingine alikuwaga hataki, yani sio mtu wa kujituma sana, yani alikuwa kama na uvivu uvivu fulani hivi. Yale mambo yalikuja kuumbuka baada ya kifo cha baba yao. Baada ya kifo tu cha baba yao, baba yake aliandika mali nyingi asimamie nani? Yule mtoto ambao walikuwa pamoja. Lakini asilimia nyingine ya mali alimpa yule mtoto mwingine, yule ambaye alikuwa ni upande wa mama. Sasa kwa sababu yule mtoto mwingine alikuwa hataki shuruba, hakuchukua muda. Yaani hakuchukua muda. Mpaka saizi hivi naongea ameajiriwa kwa kaka yake. Saizi ameajiriwa kwa kaka yake. Ameajiriwa kwa kaka yake. Mali ambazo aligawashwa yeye zilishapotea. Kwa nini? Hakulelewa kwenye usimamizi, alilelewa kwenye huruma. Kwa mtu aliyelelewa kwenye huruma anakuwa na huruma huruma, akitembelewa na mgeni, chukua tu nguo, hana shida. Ukimpa duka anawaonjesha watu sukari karibu vijiko vitatu vitatu. Onja kama ni tamu. Haujawahi kutana na watu wa design hiyo? Wanaume siku moja piga vyovyote vile, bora uoe mwanamke katili, sio mwenye huruma huruma. Utakuwa unanunua mafuta amewapimia majirani. Au hiyo haiko. Chumvi, vijiko, sahani, kisu, unakuta kile kipo kwa mama fulani, kipo kwa mama fulani. Mafuta sijui nilimchotea kidogo mama fulani, sukari sijui nilimchotea mama fulani. Hamuendelei. Kwa sababu na mtu mwenye huruma, huruma, huruma. Mwambie mtu mafanikio, mwambie jirani, mafanikio yanahitaji ukatili. Sio kuwakatili wengine, kujikatili wewe mwenyewe. Sema natakiwa kujikatili mimi mwenyewe. Yes. Baada ya kusema hayo, mimi nimemaliza siku ya leo. Mimi nimemaliza na